Jambo na karibu katika taarifa ya habari inayoletwa kwako nami Festo Kinyogoto, na huu ni muhtasari wake. Wananchi manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameshauriwa kuzingatia maelekezo wanayopatiwa na wataalamu wa afya ili kuweza kujikinga na magonjwa ya milipuko. Mkuu wa mkoa Mara Suleimani Mzee amewaagiza maofisa ugani wote mkoani humo kuanzia ngazi ya kata hadi mkoa, kila mmoja kuwa na mashamba darasa litakalotumika kuonyesha uhalisia wa yale wanayoelekeza wakulima. Na mahakama ya juu nchini Nigeria imesema muundo wa sarafu mpya ya nchi hiyo aina ya Naira uliotolewa na benki kuu ni batili na kwamba muundo wa sasa unapaswa kuendelea kutumika. Wananchi manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameshauriwa kuzingatia maelekezo wanayopatiwa na wataalamu wa afya ili kuweza kujikinga na magonjwa ya mlipuko yanayotokea katika jamii. Akizungumza na Mpanda Radio FM, Donald Makoli ambaye ni mtoa huduma wa afya ngazi ya jamii kata ya Mpanda Hoteli amewasihi wananchi kuwazingatia usafi bila kusubiri msukumo kutoka kwa viongozi.
Kwa majina naitwa Jonard Makoli, nimetoa huduma ya afya ngazi ya jamii kata ya Mpanda Hoteli. Naomba wananchi wenzangu, yale tunayowapa usafi, kitu muhimu ni usafi. Wasisubiri mtendaji wa kata au bwana afya afike ya kuhamasisha usafi. Usafi ndio kila kitu, afya yote, kinachobeba afya ni usafi, haya mengine ni matokeo.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wamesema kuwa wamekuwa wakiyapokea vyema maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya ili kuendelea kujikinga dhidi ya magonjwa ya milipuko yanayokuwa yakiendelea kutokea.
Kwa jina naitwa Melisiana Oscar, ni mkazi wa Mpanda Hoteli. Nikiamka asubuhi nafanya usafi kama kufagia, kufua, kuosha vyombo. Kwa hiyo nashauri na majirani na wenyewe wafanye usafi ili kujikinga na magonjwa mbalimbali, kwa kuwakinga na kuwafanyia usafi.
Kwa majina naitwa Apolinari Katikisha. Mazingira ambayo watu tunatoka inatakiwa yawe masafi, madimbwi madimbwi haya kuhakikisha kwamba tunayafukia ili kuepusha magonjwa ya milipuko kama vile kipindupindu na mengineyo. Wasikilize ushauri wanaopewa na madaktari pamoja na watu wa afya kwamba ni usafi, na kama kuna chanjo basi wazingatie hayo. Usafi haitakiwi mpaka kiongozi aje akukumbushe.
Manispaa ya Mpanda imetoa mashamba kwa vijana ambao hawakuchaguliwa kushiriki mafunzo ya BBT Year Building a Better Tomorrow Youth Initiative Agriculture yaliyoratibiwa na Wizara ya Kilimo na kutolewa Februari 15 mwaka huu jijini Dodoma. Afisa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Manispaa ya Mpanda Gwalusajo Kapande amesema kuwa manispaa imetoa mashamba haya kwa vijana waliokosa nafasi ya kushiriki mafunzo ya kilimo kwa mwaka 2023, kwani ndani ya manispaa ni vijana 8 tu ambao waliobahatika kupata nafasi hiyo.
Naitwa Gorosajo Kapande, afisa kilimo, mifugo na uvuvi, manispaa ya Mpanda. Kwa kweli vijana walioomba kwanza ni wengi, yaani nikiri ni wengi tu, zaidi ya 100, lakini kulingana na uchache wa nafasi au wengine wataenda kwa awamu basi, na wanachukua Tanzania nzima, waliobahatika kwenda ni vijana 8. Wakishamaliza watakaa kwenye mashamba ambayo yameandaliwa, yako Dodoma, yako Rukwa, kwa watu wanaweka kwenye hao mashamba waweze kufanya kazi na serikali inaweza kuwa nani. Kwa wale ambao sasa watakuwa wamerudi hawajaenda kwenye hao mashamba ya huko, kuna mashamba ambayo machache yameandaliwa Bilifu, kuna shamba ambalo limeandaliwa na kwa vijana wachache ambao wameshaanza kufanya nanio kazi, wengine wapo Kasokola wanafanya kazi.
Aidha, baadhi ya wananchi na vijana wameshukuru manispaa kwa kutoa mashamba kwa vijana ambao hawakufanikiwa kupata na kuchaguliwa kwenye mafunzo hayo ya kilimo kwa mwaka huu.
Kwa majina naitwa Joakim Kaloli Mayunga, najishughulisha na shughuli ya kilimo. Hiyo ni fursa kubwa sana, tena mimi naona kama vile ni zawadi, kwa sababu watu tupo tunahitaji kufanya kazi, lakini pia mashamba pia na penyewe ni shida. Vijana kama sisi mitaji ndio inatuzingua. Sasa kama huna mtaji, shamba utalipataje? Kwa hii fursa mi naomba hata waliokata tamaa, hebu tuichangamkie, tuone tukifanikisha kwenye hii nani fursa iliyokuja, hakika kilimo ndio uti wa mgongo.
Sisi vijana asilimia kubwa, yani tunapenda, yani wengi wanapenda starehe.
Hii fursa ya kilimo ni nzuri kwa vijana, sababu ni fursa ya kujitegemea.
Akizungumza afisa kilimo mazao manispaa ya Mpanda Gasto Mwakilembe amesema wataalamu wamejipanga vyema kuhakikisha wanasimamia vijana na kuwapa mafunzo ili waone tija ya kilimo biashara.
Gasto Mwakilembe, mimi ni afisa kilimo mazao manispaa ya Mpanda. Katika halmashauri ya manispaa Mpanda tuna ekari 70 ambazo ziko tayari kwa vijana kuendeleza ile kauli mbiu ya kilimo ni biashara. Sisi lengo letu kama wataalamu kuwasaidia hao Vijana na kuwasaidia, tuna base katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunasema ufanye kilimo kwa gharama ndogo, ila sehemu ya pili upate mavuno mengi.
Mkuu wa mkoa wa Mara Suleimani Mzee amewaagiza maofisa ugani wote mkoani humo kuanzia ngazi ya kata hadi mkoa, kila mmoja kuwa na shamba darasa litakalotumika kuonyesha uhalisia wa yale wanayowaelekeza wakulima. Akizungumza Machi 3 wakati wa hafla ya kukabidhi pikipiki 275 kwa maofisa ugani mkoani humo, mkuu huyo wa mkoa amesema kuanzia msimu huu wa kilimo kuwa mashamba ya mfano itakuwa ni moja ya vipimo kwa utendaji wa maofisa ugani mkoani humo. Akizungumzia pikipiki walizopewa, mkuu huyo wa mkoa ameagiza vyombo hivyo vya usafiri kutumika kwa lengo lililokusudiwa ambalo ni kuwezesha wataalamu hao kuwafikia wakulima vijijini. Katibu tawala mkoa wa Mara Msalika Makungu ameonya kuwa serikali itafuatilia kwa makini matumizi ya pikipiki hizo na uwajibikaji wa maofisa ugani hao, hasa baada ya kupata taarifa kuwa baadhi ya waliopokea pikipiki katika awamu ya kwanza wamezigeuza kuwa bodaboda na kusafirisha abiria.
Habari za kimataifa.
Mahakama ya juu Nigeria imesema muundo wa sarafu mpya ya nchi hiyo aina ya Naira uliotolewa na Benki Kuu ya Dunia ni batili na kwamba muundo wa sasa unapaswa kuendelea kutumika. Oktoba mwaka uliopita, serikali ilitangaza mpango wa kutengeneza noti mpya ikiwapa raia wake muda wa hadi mwishoni mwa mwezi Januari kubadilisha sarafu yao ya zamani na kuanza kutumia mpya. Hata hivyo, Jaji Emmanuel Agim alisema taratibu zinazofaa kufuatwa na noti chache mpya ndio zitatolewa. Benki Kuu ilisema utengenezaji wa sarafu mpya ungeathiri mfumuko wa bei, lakini majimbo 16 yaliupinga mpango huo mahakamani yakisema hayakupewa muda wa kutosha kufanya mabadiliko. Mahakama ya juu iliamua kwamba noti za zamani zinapaswa kuzingatiwa katika zabuni halali hadi ifikapo mwishoni mwa mwaka 2023. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitupia lawama nchi tajiri duniani na kampuni kubwa za nishati kwa kuyakandamiza mataifa maskini kwa kiwango cha juu cha riba ya bei ya mafuta. Guterres amesema haya kuelekea mkutano wa kilele unaotarajiwa kuanza kesho mjini Doha, Qatar, na utayajumuisha mataifa zaidi ya 40 yanayogubikwa na hali iliyozidi kwa mbaya na umasikini duniani. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa ameendelea kusema kuwa mataifa tajiri yanapaswa kutoa dola bilioni 500 kwa mwaka kuyasaidia mataifa hayo masikini yaliyotengwa na soko la kimataifa kufuatia viwango vya juu vya riba, wakati ambapo kampuni za nishati zikipata faida kubwa. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Mpanda Radio FM. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram Mpanda Radio FM na Twitter Mpanda Radio. Pia kupitia linki ya radiotadio.co.tz tunasikika dunia nzima. Asante na endelea kuwa nasi.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.